Kwa jina najulikana kama Joan Aliwa, wengine wananijua kama Joan Aliwa, wengine wananijua kama Betty Joan, wengine wananijua kama Joan Mrembo. Niko na majina mengi tu. Wapendwa, nimepitia shida. Niliolewa na mwanamume ambaye ananipenda sana. Siwezi sema kwamba hakunipenda, alinipenda. Tulikuwa tunavaa nguo za kufanana, wengine mnajua. Tulikuwa tunatembea kwa barabara mpaka ni tunashikana shikana hivi. Hakuna kitu ambacho sijafanya na huyo mwanamume. Lakini 2012 niliona mabadiliko. Mume wangu alikuwa ni mwinjilisti. Tumefungua makanisa mengi. Kwa hivyo mseme tukiolewa na mchungaji hata toroka, atatoroka. Mimi naenda kazi huku mwanamume anafanya nini? Mambo zake. Mimi namwacha na washirika, kumbe washirika nao wanarudi wanamregesha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata wengine walishout tu kwa barabara kwa mikutano wakisema kwamba ati mnanipeleka kwa mchungaji niende kufanya nini? Mnanipeleka kwa mchungaji yupi? Mchungaji fulani. Hata mimi huyo mnanipeleka nililala naye. Nikasema asante Yesu. Maana nilikuwa naomba ifanyike nini? Ijulikane. Mimi nilipo, yani nimevumilia mateso miaka 5 nikivumilia. Naenda nasimama pale kanisani, haleluya haleluya, natengeneza nyumba za wengine ziko na shida zinakuwa sawa, yangu kumbe napitia mazito na sikuwa ninasema. Saa zingine hata naboeka na kanisa naenda kuchelewa, watu wanashindwa ni vipi, lakini ni yale mateso nilipitia. Sasa wangu alivyoanza hizo mnyororo mnyororo, wachungaji wanakuja, hata wengine walikuwa wanaonyeshwa, lakini ninaulizwa nasema tuko sawa na hakuna usawa wote. Lakini ilifikia mahali nikamwambia Mungu, naomba umtoe wazi. Na Mungu alipomtoa wazi nikasema enough is enough. Sasa wacheni nisimame na watoto wangu. Nilipoenda Children's pale, nikidhani Children's itanisaidia, waling'ang'ana 2015 akaitwa. Alipofika mahali pale akaona kwamba wale waheshimiwa wamechelewa, akatoka akaenda. Wakati alitoroka akaenda Taveta. Alipofika Mwatate akapigiwa simu, wale wakubwa walipokuja pale mimi nikawaeleza amekuja hapa na ameenda. Akaambiwa lazima arudi. Aliporudi akaja akakubali kwamba tukaandikiwa kila mtu na majukumu yake, atafanya hili na mimi nifanye hili, lakini hakufanya. Nikawa narudi pale narudi pale narudi pale, sikupata usaidizi. Wao wakashindwa na yeye, nikaambiwa niende polisi. Nilipoenda polisi, kufika polisi pale wakamuita yule polisi. Unajua polisi akihongwa si ni basi. Ikaisha hivyo. Ni wa polisi wakaniambia niende kotini. Nilipofika pale kwa koti nikaambiwa nifungue file nafungua na elfu sijui, kwanza niliambiwa 20,000. Sasa nikashindwa 20,000 nitazitoa vipi na mtoto anafukuziwa school fees. Sasa nikarudi, kuna mmoja pale akanihurumia akaniambia tafuta 5,000 nitafutie mtu ambaye anaweza fanya nini kufungulia file alafu ongee peke mwenyewe. Nikasema ni sawa. Lakini nilipofika pale nikasema hizi 5,000 naenda kuzitoa. Mtoto anafukuziwa shizi hizi 5,000. Kweli ni haki? Nilisema hapana, wacha nimwachie Mungu, na nikamwachia Mungu. Nikarudi shuleni. Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha huyo mtoto wangu ambaye alikuwa ni PP1, nashukuru Mungu alinishika mkono akaniambia, Joan, hata kama sasa hii kazi imesimama, unaweza ukafanya biashara na nikusaidie mtoto uje kunilipa pesa baadaye. Na wapendwa, mtoto wangu sasa hivi nilipoongea yule alikuwa PP1 ako grade 4. Na mwingine alikuwa ako form 1. Wa form 1 alimaliza form 4, nashukuru Mungu. Na watoto waliachana na miaka 10. Ni za kizungu manake ni kama Mungu alinitangulia, kila jambo liko na sababu, sikupenda kwangu, ni Mungu. Kwa hivyo mimi namshukuru huyu Mungu, maana mimi nilisimama na Mungu na sijawahi juta. Sijawahi juta wapendwa, Mungu ndiye alinisimamisha. Siku moja hata nikiwa kwa mateso hivi hivi sina kitu cha kula, nataka yani kuwapatia courage. Nikamlilia Mungu. Wakati naomba na watoto tumefika enough is enough, nataka kujichoma kwa nyumba. Lakini nikasema hapana, acha tuombe. Katika ile hali ya kuomba, mimi nilimwona Mungu apendwa. Watoto tumefunga macho hivi tunaomba, messages zinaingia, nawaambia watoto hizo ni M-Pesa zinaingia leo tutakula, msijali. Na wapendwa, kweli nilipofungua macho nilipata 15,000. Nimepimiwa na huyu 2,000, mwingine 3,000, mwingine sijui nini nini nini. Mimi nawaambia nimepitia mambo, yani nilipitia rejection nikiwa mdogo, niliachwa na mama na miezi 3, nikalewa na mama kambo bila kujua. Nikakuja kujua wakati nimeoleka na niko na watoto. Kwa hivyo mimi nikasema mimi ni nyota.
Na nyota yangu sitaacha ing'ae. Nitampigania huyu Mungu maana amenitoa mbali. Sasa wakati baba ndio nilikuwa mimi nilikuwa ni daddy's girl. Wengine wananijua. Baba alipokufa 209 ndio niliona vituko. Vituko. Yule mama nilikuwa namtegemea, sasa naye akaanza kunitenga, nachukua wale wake, mimi sijui nini. Lakini nilimshukuru huyu Mungu, nilipomuomba aliweza kurudi upande wangu. Na yani mimi ni mateso mengi ninapitia, hata ukiniona unaona kwamba Joan hana mateso, lakini ni yule Mungu ambaye amenificha. Nikina kitu ambacho nashukuru Mungu, hata nikiwa niko single hivi, ninaitoka kwa ndoa ambazo zimeharibikiwa na ninaenda kutengeneza. Haleluya! Kwa hivyo msijidharau watu ambao mko single. Nimetengeneza hata ndoa ya Muislamu. Haleluya! Nimeitwa kwa Muislamu amekosana na Bwana na nikaenda nikatengeneza. Kwa hivyo msijidharau wenye mko singles. Mimi hata wakati nilikuwa nainuka inuka hivi kwa sababu niko na ile ushuhuda niko nao na nimejifundisha vitu vitatu. Siwezi ogopa mwanadamu, siwezi ogopa nini, naogopa Mungu peke yake, njaa na serikali basi. Kwa hivyo hata mimi nikipita hivi napita na huyu Yesu amenifundisha mambo mengi. Na hata hivi ninavyoongea tulikuwa na mission Friday iliyopita ile wiki nyingine. Tukaanza kulilia Mungu. Wapendwa, ananiambia wengine tukizunguka na wao, si wewe umlilie huyu bwana upate mwanamume. Unajua wewe John unafaa ukae na mwanamume. Mambo mengi unachukia wewe, sijui kwa vile uko na bwana sijui nini nini. Nikamwambia kweli mnaona ninafaa na mwanamume, mimi naona nafaa nikae single. Sasa nikamwambia basi ombeni. Katika ile tukiendaenda nikasema ni kweli, wacha tuombe. Wapendwa, tulimaliza mission Wednesday, nini Sunday, Monday usiku nasikia mlango unabishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Yesu. Na alipokuja kubisha mlango akawa haongei. Nauliza ni nani huyo? Kwanza mimi niliogopa sikuuliza, mtoto ndiye aliuliza. Mtoto akamwambia, akasema fungua. Mtoto akamwambia hiyo ni sauti ya babako. Kwa hivyo mpaka ajitambulishe ndio tufungue. Haya, aliposema hivyo akabisha mara tatu hakujitambulisha. Nikapigia watu wa kwao nikawaeleza, maana hatujakosana na wao, yeye ndio tumekosana. Sasa mume wangu alibebwa na mwanamke Mkamba. Wameenda na wakazaa watoto, mtoto wa kiume. Mimi nilibarikiwa na watoto wa kisichana. Lakini mbona anarudi usiku kama hapo anakuja kwa Joan? Alikuwa anakuja kwa watoto usiku. Aya, sasa mimi nikasema kwa vile niliamua na nilipanga magano yangu na Mungu ameenda, nilibaki hivyo hivyo. Sasa nimesikia challenge vile walikuwa wanaongea hapa, utabaki vipi vipi? Lakini mimi nilimwambia Mungu hivi, anipe mwanamume lakini sio yeye. Tena nilipoona anarudi nikaanza kujiuliza kwa nini. Sasa mchana alipokuja nikamuuliza ni vipi umekuja? Kila kitu mimi nashukuru Mungu aliacha mtoto wangu size kama huu. Sasa hivi mtoto ako grade 4. Alipokuja mtoto alimkataa. Sasa akaanza kusema na poison mtoto. Akaenda hata akiambia wamama wengine ati alikuwa ameniambia na hakuwa ameniambia. Lakini mimi namshukuru yule Mungu maana anakula mateso. Kwa hivyo mwanamume hata akuache aende, usipigane na yeye, wacha apigane na Mungu. Wacha apigane na Mungu.
Amen.
Amepitia hata kufungwa kwa ajili ya mateso ambayo aliacha watoto wakiteseka. Na watoto wangu hakuna hata siku tumelala njaa. Kuna wamama wa Mungu alinishika mkono. Sijawahi kula pesa ya mwanamume, lakini Mungu anagusa mwanamke ambaye nilisaidia labda kitambo nikiwa wapi wapi wapi, ananiona kwa Facebook na ananiuliza, John uko wapi? Nipatie namba nikutumanie pesa. Na ninakula na ninakunywa kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo mimi namshukuru huyu Mungu. Usijute vile uko, kila kitu kiko na sababu. And delay is not a denial.
Kabisa. Oh yes.
So when you stand firm with your Lord, God will show you miracles.
Asante